Nafikiri ilikuwa ni safari moja nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa Egypt, Ismailia vizuri. Wachezaji wote ambao tumewaselect kwenye group wameweza kufika. Tumeweza kufanya mazoezi mepesi jana jioni na leo asubuhi tumeingia katika section nyingine. Inatia moyo kuona kila mchezaji mmoja ambaye yupo katika kikosi hichi anajaribu kuhakikisha kwamba anafuata maelekezo, na ndio kitu ambacho tunakitaka. So kwangu mimi naamini tumeanzia vizuri, sio tunaamini vizuri na tutaendelea na program zetu kama ambavyo zinaendelea. Tuko vizuri kwa ufupi na tumeweza kuwasili salama. Nafikiri tumekuja hapa kutafuta utulivu. Nafikiri ndio kitu cha msingi kabisa, maanake hakuna ile interruption ya huyu kapita, huyu kaja na rafiki yake. Ukiweka camp Tanzania all the time utakuta wako busy. Sasa nafikiri ni sehemu muhimu kuweka out nje ili kuweza kupata utulivu, lakini ni sehemu ambayo kuna equipment, viwanja vya vizuri vya kufanyia mazoezi kwa muda wote. Mfano unaweka Dar es Salaam, timu unafanya camp wapi? Lakini mimi nafikiri hapa ni sehemu sahihi na that's why wana adapt, wachezaji wana enjoy physical mentality, wako vizuri, wanajaribu kuadapt kile ambacho tunawafundisha. Mimi naamini kwa siku 10 ambazo tutakaa huku tutaondoka na kitu. Of course lengo letu ni hilo, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri this time kwenye mashindano, especially mashindano ambayo yanafanyika kwetu na kiu yetu na Tanzania kwa jumla, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kuliko miaka iliyopita. So, na kwa jinsi ya wachezaji ambao tulionao na wanapojaribu kuadapt mazoezi, mimi naamini itakuwa ni mwaka wetu wa kufanya vizuri, sio? Tutapigana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika ardhi ya nyumbani.